Nyumba. Mama na watoto wanalala jikoni kisa baba kauza nyumba. Bwana, ni pale ambapo mwanamke huyu ameweza kutarakiana na mume wake na akaweza kudai mwanaume nyumba iweze kuuzwa, lakini purukushani za hapa na pale, ule mgomo hapa na pale, kuweza kusema kwamba unawezaje ukauza nyumba aliyakuwa tukiwa na watoto. Kwa hiyo hata kama mali tumezigawana, kwa nini ufanye kuuza nyumba? Au watoto wataenda wapi? Lakini mwanaume hakuweza kulisikiliza hilo wala kulifuatilia hilo hata kidogo. Hajataka kujua maumivu ambayo watakuwa wanayapitia watoto hawa pamoja na huyu mkewe ambaye alikuwa ni mke wake, ama tunaweza tukasema ni mzazi mwenzie, manake walikuwa wametarakiana hawa. Na baba huyu amekuwa amefanya hivyo mara kwa mara, kwa maana mara ya kwanza pia ilikuwa ni tishio kwamba nitawafukuza humu ndani, nitawafukuza, nitawatoa. Yaani ugomvi kidogo tu na humu kwenye nyumba yangu utaondoka. Kidogo tu, yani wewe mwanamke wewe nakwambia utaondoka humu ndani. Yani hilo ndo linakuwa neno kuu. Unaona bwana, kama ushii kusikia ugomvi, yani watu ambao wanagombana kabla ya kutarakiana, unakuta kitu kidogo tu, mimi nataka tuachane, kitu kidogo tu, nipe talaka yangu, kitu kidogo tu, mimi sikupendi, kitu kidogo tu. Kwa hiyo bana, wajua watu wanakuendea hawa sio kuzuri. Wakishaanza tu hivyo kaugomvi kidogo, anaanza taraka, mara kaugomvi kidogo tu mimi sikupendi, mara kaugomvi kidogo tu hivi na hivi. Kwa hiyo jua kabisa hawa watu hawa wanaelekea kubaya, siku ya siku watakuja wafikie pabaya. Ndio kama watu hawa ama ndoa hii ilivyokuwa na changamoto na ilipofikia mpaka watoto pamoja na mama wanalala jikoni, ambapo jiko hili ni la kibanda tu cha magome magome tu fulani hivi ya miti ambayo yamewekwa kama mabanzi mabanzi, kama vile kabanda kanguruwe vile. Ehe, banda la nguruwe linavyojengwa hivyo ndivyo wanalala sasa, maana hilo ndio lilikuwa jiko lao, ndio wanalala humo mama pamoja na watoto wake akiwemo na wifi yake. Kwa hiyo bwana amewatoa kwenye nyumba, amewatolea mizigo yote. Mwanababa huyu hajataka kupata huruma ya mtu yoyote, si kwa mdogo wake wala si kwa mkewe wala si kwa watoto wake, katoa kila kitu nje. Kwa hiyo hataki, na nyumba imefungwa na mahakamani kaenda. Unaona bana, kwa hiyo mambo ambayo yanakuwa yanaendelea sivyo ndivyo. Ni watu hawa ambao utakwenda kuwasikiliza hapo ili uweze kujua kwa undani kabisa situation hii ilikuwa imeanzaanzaje mpaka ikafikia hivyo, na hii sio mara ya kwanza kuweza kutokea. Wamekuwa akiwafanyia hivi mara kadhaa, mara kwa mara baba huyu anawatishia kuwafukuza, mara kwa mara baba huyu anawatishia kuwaondoa, mara kwa mara baba huyu amekuwa akiwatolea maneno machafu. Sasa hali ambayo ikafikia hatua mwanamke anakuambia sasa roho imeshakuwa na kinyongo, ama moyo umeshaingiwa na simanzi, umejikunja, umekuwa kama wakorosho, hivyo hataki kuelewa chochote kwa sasa. Hata ukimwambia mrudie mumeo hakuelewi tena, utatafuta ugomvi kabisa.